Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana. Na leo nimemkumbuka rafiki yangu Luteni Kanali Ndovi. Kuna mzungumzaji wangu mmoja nilikuwa napiga naye story, ikanijia hiyo kumbukumbu ya Luteni Kanali Ndovi. Ni mtu ambaye ndo mtu wa kwanza kuniwezesha. Nilikuwa nimepungukiwa tiketi ya ndege ya kwenda nje ya nchi ambayo takriban masaa 8 kutoka Tanzania mpaka hiyo nchi ambayo nilikuwa nakwenda. Kwa nilikuwa nimepungukiwa $150. Luteni Kanali Ndovi akasema haiwezekani ushindwe kwenda kwa $150. Akanipa, nikaondoka. Lakini nimekumbuka hilo baada ya kuwa nazungumza na mzungumzaji wangu mmoja, sikumbuki alikuwa katika mkoa gani, lakini mikoa ya katikati hivi. Tulikuwa tunatembea mimi na Luteni Kanali Ndovi katika mazingira ya kawaida. Tukakutana na watu wanahubiri. Ye mwenzangu Ndovi ndo kipindi cha Mwalimu, ndo watu wa kwanza kwanza kwa Tanga huko, akapata bibie wa Tanga, bibie wa Tanga akamsilimisha kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo. Alipokuja nikamwambia hongera, umepiga hatua hiyo ya kuchukuliwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tulikuwa na watu wengi, lakini singependa wengine kuwataja, Pogo na wengine. Sasa rafiki yangu Ndovi, tulivyokuwa tunatembea kwa miguu, bado na kazi na nini, lakini mimi naye tukikutana tulikuwa tunapenda kutembea kwa miguu. Na huwa tulikuwa tunapenda kula mantilie. Tunavaa kofia, tunaenda mantilie, tunakaa, tunakula, tunapiga story, tunasoma mazingira. Sasa tukaona mtu anahubiri. Mazungumzo yangu yanaanzia hapa. Tulivyoona yule mtu anahubiri, nikamuuliza Ndovi, tumeendelea leo kabla sasa hivi haijawa hii mamitume si na ndo wanaanza anza. Akanambia nilichokisoma. Ndovi ananiambia elimu zetu hazitupi uhuru, tunachotafuta ni na mimi nionekane, na mimi nifanye kama anayofanya mwingine, lakini ukitizama hatima yake ni kupata kipato kizuri zaidi au angalau au kiwe chini anachokipata mtu mwingine. Ndio maana migogoro ya kidini au mvutano au mpishano au madhehebu yanakuwa mengi. Hii ni kauli ambayo rafiki yangu Mungu amweke mahala panapostahiki aliwahi kunambia huku tukitembea. Alikuwa anapenda kutoka huko kwao, anakuja Magomeni, Mbezi Beach huko, anakuja Magomeni, ananitembelea, tunapiga story, tunatembea, tunaenda hiyo. Sasa mazungumzo yangu yana takribani kama dakika 15 au 10, lakini naanzia hapo. Wakati najaribu kusoma tabia za mazingira ya watu, nikasoma kitabu kinachohasisiwa